Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine tena, baada ya miaka mingi kupita, baada ya kitambo kirefu kutokea, tunakutana katika viwanja hivi kwa lengo la kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, na msingi wake ni kwamba ni kukumbushana, kuelimishana ili tuweze kufikia lengo la kuumbwa kwetu, si zaidi ya hapo. Ndugu zangu, kwa kuwa tayari mada kuu ilishatambulishwa, kufikishwa, kufafanuliwa na kutolewa maelezo mazuri na ndugu yangu, bwana mdogo wangu Suleiman Mbogo, basi hatuna budi kutoondoa radha masikioni mwa watu, kwani mada hii ni pana sana, na ndio maana katika kuimaliza kwake alisema leo tunagusa maelezo mafupi yanayohusiana na aya hii. Basi nami naomba niongeze kwenye hili hili ambalo bwana mdogo wangu naye amelianzisha. Ndugu zangu, tunapomzungumza Mwenyezi Mungu, tunapomzungumza Allah, tunataja sifa zisizomithilika na kiumbe yoyote mwingine. Ndugu zangu, msomaji wangu Bwana Lubega yuko hapa, Bwana Idrisa yupo?
Nipo. Naam.
Naomba tuanzie hapa. Nenda katika Zaburi 121, anza kusoma aya ya 4. Hebu tusome hapa kwanza. Zaburi 121 tuanze na mstari wa 4.
Zaburi 121
Aya ya 4.
aya ya 4 kwa wale wenye kusoma na kuandika inasema 104
121 aya ya 4.
121 aya ya 4.
Zaburi, naam.
Mzee Jamhuri, kesho tuwekee meza inshallah. Inasema kwa wale wenye kusoma na kuandika, Zaburi 121 mstari wa 4 inasema, naam, hata sinzia.
Mstari wa 4 inasemaje? Simama kwanza. Aya inatuelezea sifa za Mwenyezi Mungu kwa kutuambia naam, hatasinzia.
Inaendelea inasema, wala hatalala usingizi,
Wala hatolala usingizi. Kwa nini?
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Simama. Kwa sababu sifa ya Allah, yeye ni mlinzi wa kulinda viumbe wake aliyoumba dhidi ya hatari mbalimbali kutoka kwa wale walioasi ambao hawaoni vibaya kuzuru viumbe vingine ambavyo viko vitiifu au vinyonge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mojawapo ya sifa halali. Kwa hiyo tukikutana na kiumbe kimelala kisha kikaitwa Mungu, tukifanya hivyo ni kwa sababu aidha hatuelewi au tuna mapenzi makubwa sana. Aya hii ni muwafaka na aya iliyomo katika surati Bakara aya ya 255. Sehemu ya aya hiyo inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. 255 Idrisa, ende babangu.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa wale wenye kusoma na kuandika inasema sura ya pili aya ya 255 aya ya Kursiyo inasema, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Inasemaje? Naam. Inasemaje? Hakuna Mwenyezi Mungu mwenye sifa ambazo haziwezi kufananishwa na kiumbe ila yeye,
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
na ndiye mwenye uhai wa kudumu, kwa maana hafi. Naam,
msimamia kila jambo.
Na aombwe. Sifa za Mwenyezi Mungu, sifa za Allah mwenye sifa za namna hii.